Hivi ushawahi kusikia zile stori za mwanamke kutaka tendo la ndoa muda wote? Yani inaweza kawa ni mke wako ama mpenzi wako. Sasa najua watu wengi watakuwa wanasema kwamba hivi vitu havipogo. Sasa kupitia hii movie, hii kitu kinaonyeshwa humu ndani na nadhani utajifunza sana, ama kama una rafiki anapitia haya mambo utaelewa kwamba hii ndo situation huwaga inamkuta. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Picha inaitwa My Addict Wife na inaanza ikiwaonyesha mke pamoja na mume wakiwa wamelala chumbani. Huyu mwanamke anaitwa Felisa akiwa na mume wake hapo, na inaonekana kwamba Felisa alikuwa anahitaji tendo la ndoa. Huyu jamaa alikuwa anaonekana hataki kufanya hicho kitendo, so alikuwa akijifunika upande wa pili anataka kulala, lakini Felisa alikuwa aking'ang'ania hilo tendo, na kitendo ambacho kikamuuzi huyu jamaa. Inaonekana kwamba ni mshikaji ambaye anafanya kazi anachoka sana, kwa akirudi nyumbani anahitaji kupumzika. Lakini Felisa ni mtu ambaye anapenda sana tendo na anataka kila siku ama kila wakati akimwona mume wake wafanye hicho kitendo. Sasa najua kwa wengine inaweza kaonekana ni kitu cha kawaida, yani ni mke wa huyu jamaa, kwa hiyo ni haki yake, lakini niamini kwamba Felisa amezidisha kuomba hichi kitu. Leo pia inaonekana huyu jamaa ametoka kazini na kabla hata hajaweka begi chini, Felisa anafurahia kumwona mume wake, anajua kabisa kwamba kitu chochote kinaweza kafanyika hapa, na anamwonyesha hisia ya kumhitaji, yani anahitaji hilo tendo. Jamaa anashangaa na kusema kwamba hata sijatua begi. Mwanamke anajipapasa papasa, anataka kufanya tendo na mshikaji. Jamaa ana panic, anaenda zake bafuni. Cha ajabu Felisa anaendelea kujipapasa na baadaye anamfuata huko huko bafuni. Jamaa anamtimizia mke wake anachokihitaji na siku inaisha. Lakini hii ni siku nyingine pia ambayo Felisa alikuwa amemwona mume wake anafanya kazi kwenye laptop, lakini hakujali hilo kwa sababu alimfuata pale na akaanza tena kumpapasa, yani anahitaji tendo. Huyu jamaa akapanic akamwambia, hivi wewe huwezi kuniacha nikiwa anafanya kazi ama nimetulia nafanya kazi kila muda ama kila wakati unahitaji hilo tendo, au wewe una matatizo gani? Hichi ni kitu ambacho jamaa anajiuliza kwa mke wake, mbona kila siku? Kumbuka kwamba ni siku tatu mfululizo huyu mwanamke muda wote anahitaji tendo. So mwanaume ukiona mpaka amefikia hatua ya kukataa hichi kitu, ujue ameanza kuchoka. Sasa Felisa pia anasikia uchungu sana na anapata msongo wa mawazo kwamba ni kitu gani ambacho mume wake anamkosea kiasi hiki mpaka ahitaji kumpa tendo. Kwa hiyo yeye haoni tatizo ambalo analo hapa, na huyu mwanaume anaondoka kwa hasira. Felisa anabaki kuwa na mawazo. Sasa jamaa baada ya kuondoka, Felisa akakaa akascoot sana, akaanza kujiuliza kwamba labda kweli ana matatizo, hivyo atafute msaada pembeni. Basi hii siku inapinduka. Kuna kucha, Felisa anaonekana anaenda kutafuta msaada na ameenda kwa therapist mmoja ama daktari wa saikolojia ambaye labda akimweleza hii shida yake anaweza akapata utatuzi. Basi anakaa na huyu jamaa anaanza kumweleza kwamba mimi ni mke wa mtu na nina mtoto mmoja wa kike mrembo sana. Mume wangu ni mume bora sana duniani, lakini kitu ambacho kinanisumbua ama kimekuwa ni kero kwake ni mimi kuhitaji mapenzi muda wote. Na hii sio kwamba nafanya makusudi, ni kitu ambacho kinanitokea, nikimuona tu ninakuwa na hamu naye sana. Sasa hiki kimeonekana kuwa ni kikwazo ama ni kero kwa mume wangu. Felisa anaendelea kumwambia therapist kwamba ukiachana na yote, nikikosa hilo tendo kwa mume wangu nafanya njia yoyote ile ili nipate kwa mwanaume mwingine. Na kitu ambacho mimi mwenyewe najiuliza ama najishangaa ni kwamba kuna siku fundi bomba aliingia nyumbani kwetu kwa ajili ya kututengenezea bomba, lakini napata hamu na nikamwalika chumbani kwetu ambapo nalala na mume wangu, nikamzawadia tunda bure kabisa. Lakini pia ukiachana na huyo, hata mlinzi wetu pale nyumbani, mume wangu anapotoka huaga namuita ndani na tunafanya mapenzi. Therapist anakuja kumuuliza Felisa kwamba ukishamaliza kufanya hilo tendo huwa unajisikiaje? Felisa anakuja kumjibu na kumwambia nikishamaliza kufanya tendo huwa najilaumu sana na najiona nimemkosea sana mume wangu, lakini nakuwa sina njia nyingine zaidi ya kufanya hivyo. Therapist anamuuliza tena Felisa, hii hali ilianza kukupata ukiwa na umri gani? Lakini pia ulishawahi kujaribu kupata msaada wowote? Felisa anamjibu kwamba hali ilianza kipindi bado niko shuleni, nilikuwa bado sijazaa na nilihisi kwamba nikipata mtoto hii hali itapotea, lakini baada ya kupata mtoto najiona ninazidi kutamani hivyo vitu. Lakini pia nilijaribu kupata msaada kwenye group moja niliyojiunga kwa ajili ya kufanyiwa counseling, lakini cha ajabu ni kwamba nilimtamani hata kiongozi wa group na hivyo nilitimiza lengo langu la kulala naye. Felisa anakuja kurudi nyumbani usiku, mume wake alikuwa amekaa kwenye kochi anamsubiri. Akaja kumuuliza kwamba ulikuwa wapi, mbona umerudi usiku sasa hivi? Felisa kwa aibu anaficha na anamwambia mume wake kwamba nilikuwa kanisani. Mume wake anamwambia kwa hiyo kanisani hampokei simu sasa hivi? Felisa anamjibu mume wake kwamba niliweka simu silent, kwa hiyo sikuisikia. Mume wake anakosa cha kusema, anabaki kimya. Siku inaisha. Leo asubuhi mume wa Felisa anatoka chumbani akiwa na hasira sana, ameshika kaushi mkononi kwake. Anakuja kumuuliza Felisa, hii kaushi ni ya nani? Kwa sababu nikiangalia sikumbuki kama nina nguo kama hii hapa, imefuata nini nyumbani kwangu? Felisa anamwambia kwamba unaniuliza mimi, ukumbuki kwamba humu ndani tuna mtoto? Jamaa anamuuliza kwamba mtoto wa miaka 5 afanye nini na kaushi ya mtu mzima kama hii hapa? Felisa anamwambia mimi sifahamu, labda ameitoa huko nje, tutakuja kumuuliza.
Jamaa anaanza kupata mashaka na mke wake kwa sababu nishakwambia mwanzoni kwamba Felisa anapita na mtu yoyote. Kama amepita na mlinzi wa nyumbani atashindwa kupita na nani basi? Sasa mume wake hapa anapata hasira na anaondoka. Felisa anabaki kujiuliza kwamba ni nani yule ambaye alisahau nguo yake nyumbani kwake. Tunarudi kwa therapist ambapo yeye anamshauri Felisa kwamba ukitaka hii hali iweze kuondoka basi inabidi uwe muwazi kwa mume wako kwamba siku unahitaji tendo unamwambia kwa upole kabisa na sio kumvamia tu, kwa sababu mwanaume ana mambo mengi sana kichwani. Basi Felisa anachukua ushauri wa therapist na anarudi nyumbani. Hii siku Felisa anataka kumwambia mume wake kitu ambacho kinamzonga kichwani kwake na waweke mambo sawa, kwa sababu mume wake sasa hivi haelewani naye kabisa. Jamaa baada ya kushtuliwa na Felisa anaona kwamba Felisa anahitaji tendo tena, kwa hiyo anampuuzia na anajifunika shuka analala. Felisa anakosa tumaini kwa sababu kila akihitaji kumwambia jamaa, jamaa anapuuzia, na mshikaji alikuwa anafikiria kwamba anaombwa tena tendo kwa sababu sio muda tu ametoka kufanya naye mapenzi. Tunarejea kwa therapist ambapo anamuuliza Felisa kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuingia kwenye hii hali, jaribu kukumbuka. Basi Felisa ana scoot kichwani na anakumbuka kwamba ni mwalimu wake wa sekondari ambaye alimfanya aingie kwenye hii hali kwa sababu alikuwa akimpenda sana na alikuwa akimlaghai kwa pesa. Yani alikuwa akimuita ofisini kwake na anamlaghai pia aweze kumpelekea baadhi ya vitu nyumbani kwake, lakini wakifika nyumbani anamlazimisha Felisa kuweza kufanya naye mapenzi. Sasa hii ilikuwa ikitokea akiwa ni binti mdogo, yani hajaanza hata kabisa kufanya mapenzi. So mwalimu huyo alikuwa akimzoesha kufanya hivyo vitendo na baadaye anakuja kumpa pesa. Hivyo Felisa alikuwa akilia sana baada ya kufanyiwa haya mambo kwa sababu alikuwa ni mdogo, lakini pia alikuwa ni binti ambaye hajazoea haya mambo. Siku zikazidi kusonga na Felisa akawa anapenda zile pesa ambazo anapewa na mwalimu wake, so alikuwa akimpelekea penzi mwenyewe nyumbani na akawa amezoea hii michezo. Lakini mbaya zaidi ni kwamba alikuwa akienda shuleni ule muda wa break anakutana na wanafunzi ambao wanahitaji pia kupewa penzi. Kwa hiyo ni kama alikuwa anawauzia penzi. Ukiachana na wanafunzi wenzake mpaka mitaani, Felisa kabla ya kurudi nyumbani alikuwa anawagawia watu penzi barabarani na wanampa pesa. Therapist baada ya kusikia haya maneno alikuwa anashangazwa sana, lakini ghafla inaingia simu kutokea kwa secretary wa huyu therapist na anampigia simu anamwambia kwamba mkuu, muda umefika, ni saa 11 sasa hivi na ni muda wangu wa mimi kuondoka, lakini pia wewe ulitakiwa usiwepo ofisini mpaka sasa hivi. Huyo mteja mpaka sasa hivi bado unaongea naye ama kuna tatizo? Basi therapist anamjibu huyu sekretari wake kwamba hakuna tatizo, kama unahisi muda umefika wewe unaweza ukaondoka, bado mimi na dakika kadhaa za kuweza kumalizana na huyu mteja. Basi therapist anakata simu ya yule sekretari, lakini sekretari anabaki kujiuliza kwamba kuna nini kinaendelea, kwa sababu haijawahi kutokea kwa bosi wake. Huwezi kuamini, kumbe baada ya Felisa kumpigia story therapist, therapist pia akatamani kuweza kuonja penzi la Felisa kwa sababu zile story alizokuwa anapigiwa ni kama vile zilimstimulate ama muibua hisia pia. Kwa hiyo akawa anamwambia Felisa kwamba usijali, haya uliyoyafanya yote wala sio makosa na ni mapito tu kwenye dunia, kwa sababu kila mtu anaweza akayapitia japokuwa hawezi kuyaongea. Akaanza kumpapasa mikono Felisa. Felisa akaanza kujishtukia kwamba huyu jamaa vipi? Basi therapist akafunguka na kumwambia kwamba vipi, tunaweza tukafanya kitu? Felisa akaamka na akamwambia mimi ni mjinga sana, kwa hiyo nimekuja hapa kwako kutafuta msaada, alafu hichi pia ndo kitu ambacho nataka kunipatia. Akampiga kibao. Therapist baada ya kupigwa kibao akapanic, akataka pia kumrudishia Felisa. So Felisa kwenye kujitetea akamsukuma huyu jamaa, na kumsukuma kule kulimfanya mshikaji aangukie sakafu vibaya. Felisa baada ya kufanya kile kitendo akashangaa sana, kwa sababu jamaa alikuwa hata atingishiki. Basi akaona huu ni msala, akataka kuondoka. Tunarudi kwa sekretari kwa sababu yeye aliaga anaondoka, lakini kuna kitu alikuwa amesahau mule ndani, so akawa anajirudisha ndani. Kurudi ndani anamkuta Felisa akiwa anataka kukimbia, akamwambia vipi, bosi wangu yuko wapi, kuna usalama? Felisa akawa muwazi na kumwambia kwamba bosi wako alitaka kunibaka na nilimsukuma, so nilivyomsukuma ameanguka kwenye sakafu, sijui kama ni mzima ama ameumia. Basi yule sekretari akamfuata bosi wake na kuanza kumtikisa pale, lakini inaonyesha kwamba jamaa alikuwa ameshafariki. So upande wa pili inaonyesha Felisa amekamatwa na polisi kwa sababu alifanya tukio la uuaji. Baadaye huyu sekretari anakuja kuhojiwa na mke wa yule therapist, na sekretari anafunguka ukweli wote kwamba yule jamaa alitaka kumbaka yule mteja, ndio maana mteja alijitetea. So story imeenda hivyo, na mimi nilivyokuwa narudi ndani kwa sababu nilisahau kitu, nilimkuta huyu Felisa akiwa anataka kuondoka, ndio akaniambia ukweli wote. Sasa cha ajabu ni kwamba huyu mke wa therapist, kwa sababu ukweli anaujua kwamba mume wake ndo alifanya makosa, akaamua kuuficha na kumwambia kwamba sekretari asiongee kitu chochote na atamlipa pesa. Basi sekretari akaamua kudanganya kwa polisi. Makosa yakaonekana ni ya Felisa. Felisa bado akawa mikononi mwa polisi, lakini Polisi walikuwa wanamhoji pia huyu sekretari kwa sababu ile story yake ni kama kuna vitu vilikuwa vinamisa hapo. Sasa cha ajabu ni kwamba hii siku baba wa yule sekretari akawa amemfuata binti yake polisi na akamwambia polisi kwamba kila siku mnamuita binti yangu kumhoji, kwani yeye ndo amemuua huyo jamaa? Si mmeshampata muhusika ambaye amehusika kwenye hilo tukio la kumsukuma, kwa hiyo mwachieni binti yangu aendelee na maisha mengine. Sasa cha ajabu ni kwamba Felisa akati analetwa na polisi hapo alimuona huyo baba yake na yule sekretari, lakini ilionyesha kwamba anamfahamu, akamuita kwa jina lake, mwalimu. Yule jamaa akawa anashangaa, akamwambia unanifahamu? Basi Felisa akaanza kuelezea kwamba, akamwambia wewe ndio umefanya haya yote yatokee kwa sababu umenifanya niwe hivi leo hii hapa. Mwalimu akamwambia wewe unanifahamu mimi? Basi Felisa akajielezea kwamba mimi ni mwanafunzi wako ambaye ulikuwa ukinitumia kwenye ngono shuleni. Mwalimu anakuja kupata picha kwamba ndio yule mwanafunzi ambaye alikuwa akimlipa pesa na analala naye usiku mzima. Basi mwalimu anaduaa hapa na anaanza kutokwa na machozi. Felisa kwa uchungu anaeleza kwamba umenifanya niwe mwanamke wa tofauti sana, kwa sababu hata haya yaliyotokea nilikuwa natafuta tiba ya hichi kitu, lakini wewe ndio umenitengeneza kuwa hivi kwa sababu ulikuwa ukinibaka shuleni. Basi yule sekretari haamini kwa sababu baba yake anaonekana alikuwa ni mnyama sana. Anamuuliza, baba, haya yanayoongelewa ni ya ukweli? Usinifanye niamini haya. Kumbuka pia polisi wanasikia story nzima, so polisi wanaamua kuweka wazi kwamba wewe ni mwalimu ambaye umefanya matukio ya kikatili zamani kwa wanafunzi, kwa hiyo pia uko chini ya ulinzi. Lakini cha ajabu ama cha kushangaza ni kwamba polisi wanamwambia pia yule binti kwamba wewe upo chini ya ulinzi kwa sababu umefake story ama umeongea uongo kwenye kesi ambayo unafahamu kabisa ilienda vipi. Kwa hiyo wote wanajikuta wanawekwa kwenye mikono ya polisi na Felisa pia anaenda ndani kwa sababu ya kesi ya uuaji. So nadhani watu wengi watakuwa wamejifunza hapa kwamba ukifanya vitu leo basi usifikirie leo tu, fikiria pia kesho yako itakuwaje. Lakini pia kama una kitu kinakusumbua basi kama unaweza kukisolve mwenyewe baki mwenyewe, kwa sababu unaweza ukatafuta mambo mengi yakawa kama ya Felisa, kuingia kwenye matatizo. Unahisi unaenda kumweleza mtu shida zako, kumbe unaenda kuongeza matatizo kwenye maisha yako. Kama umependa hii story, tafuta hii movie inaitwa My Addict Wife. Mimi naitwa Lil CK. Shout out kwa kila mtu ambaye anasikiliza hapa, lakini pia shout out kwa producer wangu Rango Beat kwa soundtrack kali unaoisikia background hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii hapa.